Nitaongea kwa dakika 2 juu hii si mada. Penye bunge iko sahihi, si ile bunge tulikuwa tumejua. Kwa hayo mtu alikuja hapa mbele alikuwa rais amekuja kuzungumza. Sisi pia tushajitokeza tunataka hiyo kitu. Na tuko sure tunaweza ifanya vizuri kumshinda. So hii kitu yenye iko hapa si kitu ya kudanganyana. Na mwanaume ambaye anataka si mwanaume muoga. Unajitokeza kuendea kitu hata kama unauliwa, tunaendea hiyo kitu. Hiyo ndio ukweli yenye iko. Tumeona jamaa amekuja kusema hapa kwa hii bunge watu wakianza kuanikana wanadhanika kila mtu.
Hello. Jatenda nade?
Inamaanisha hata wewe spika basi mtu mzuri ama ni aje?
Kwani osiepi ni nigi jachien ochako oduogo ka kendo.
Ha? Wakati mmoja alikuwa rais anasema hii bunge tukianza kuanikana tunanika kila kitu.
Ochako oduogo owacho ni en e president.
Inamaanisha ama ofisi yote basi walikuwa wakora ama ni nini? So before tuende kwa election, juu sisi pia tushajitokeza tunataka hii kitu.
Ochako oduogo owacho ni en e president maonge ng'ama gole. Sani sani.
Mjianikane tujue ukweli iko wapi.
Koro ji pingore.
Hiyo ndio ukweli yenye iko hapa.
Mm.
Sisi tunasimama na ukweli hata kama tunakufa kwa hii bunge na hiyo ukweli yetu kweli itasemekana.
Mm. Mm.
Hapa hatumekuja kuogopa mtu. Juu mwanaume ni ule mwenye anazaliwa na anakufa mara moja. Bora wewe umesimamia ukweli yako.
Mm.
Hata wewe unataka kuanika mtu.
Eh, mano adier.
Sasa mimi sikuwa kwa hiyo ofisi.
Mano adier. Adhi gochoni kawuok.
Wewe ndio unafaa unianike, sio mimi.
Sawa.
Mimi
Wewe ndio unafaa ukuje hapa useme spika iko hivi na hivi na hivi.
Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker,
Eh, anika bwana.
Mr. Speaker, mimi naenda nikimalizia nikisema hivi. Wakati hii bunge mwenye alikuwa rais ndiye anakuja kusema tukianza kuanikana, inamaanisha kuna makosa zingine kubwa kubwa kwa hii bunge.
Kiburi ni kiburi. Mi nipigwe hivyo na nikuje hapa mbele.
Na hii bunge wenye wako hiyo ofisi bado wakirudi kwa hiyo ofisi, hakuna maendeleo yoyote itakuwa kwa hii bunge.
Hii kiti ni tamu. Hii kiti ukiona watu wakikatalia hapa iko na pesa.
Hii bunge itakuwa na maendeleo. So tusimame na ukweli yetu. Na nilisema, mlisema mnafanya investigation after 2 weeks ama after what, mtaona kama watu wanaenda election ama nini. Sisi tumejitokeza, tuko kwa hii uwanja, tutaendea hiyo kiti kama iko, na tumejitokeza, tunasimama na ukweli yetu. Na tumejitokeza, tunafanyia wanabunge wananchi kazi.
Speaker.
Kazi tumekuja tunafanya kazi hapa.
Ndio amenicall ameniambia wanaenda kukuja.
And what we need, we need an election.
Mm.
Kama atakuja kwa debe, ye pia kama umemkubalia siasa amekubalia atakuja kwa debe, alete tu jina yake kwa wapi? Kwa debe.
Lini?
Watu wapatane kwa debe.
Wapi?
Asanteni sana.
We, unataka kuanikana?
Anakuja na nani?
Ah, unataka kuanikana? Unataka kuanikana?
Anakuja na nani?
Tulia pale, tulia pale.
Anakuja na nani? Peti.
Hmm?
Anakuja na nani?
Bwana, turudi kwa magunia.
Na manager wake.
We Demwaki wa Kibera.
Bwana, turudi kwa magunia.
Ha?
Demu wa Kibera.
We, tulia pale. Tulia pale bwana.
Si pia yeye aanze kutembea pia. Kweli hata anakuja. Nasikia Mbira akisema anakuja. Huyu tumemuita Jimmy Wanjigi endorses the new
Ati hiyo ndio itakuwa headline number 1.
hizi deputy.
Bwana, hii hapa turudi nyuma.
Nini? Security iko sawa. Security iko sawa. Ukiweka deputy unaonekana uko ni ama ni wanakuambia wewe ni joka.
Bwana, watu wengi. Hey, bwana, hapa kuna kichwa ngumu sana.
Wewe pesa iko wapi? Uko sure mlirudisha do?
Bwana Spika,
Pesa gani mlirudisha?
Huyu jamaa aliongea hapa mbele.
kama sisi utoe hapa.
Mpigie yeye saa hii umwambie atume hiyo pesa.
Hiyo baiskeli unainterfere na watu.
Ule msanii wa jana ama wewe kukua huku.
Jana nilikuja alafu nikaenda, si venye mlikuwa mnapiga usiku wa manane.
Order, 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 order. We, Sam.
Kuna msanii mwingine hapa alitumia watu wa media thao na thao sijui iko
Sam, hebu ufike hapa na ukuje na
Tena si utoe hii baiskeli
ilienda wapi.
1000.
bwana. Baiskeli iwezi ingia kwa nyuma ya nini? Toa tu baiskeli kwanza.
bwana, toa baiskeli kwa baiskeli kwa nyuma.
Ndio tuendelee. Ah, baiskeli ndio toa bwana Spika.
Bwana Deno, hiyo story iko hapo.
Huyu jamaa anafanya nini na baiskeli?
So, Sam.
Bwana Mr. Speaker, baiskeli iko kwa bunge.
Ah.
There is a discipline must be Wewe huwezi niambia kitu.
Ah, we. We tulia.
Nani amekwambia unaweza nini? Wacha huyo jamaa atoe baiskeli.
Ndugu yangu, please. Kuna watu wao tunafukuza hapa kama wamekuja na baiskeli.
Baiskeli huwezi kuwa kwa bunge na binadamu. Tuchague pa baiskeli, tuchague hapa binadamu.
Bwana.
Ati baiskeli iko kwa bunge.
Speaker. Oh, huyu.
Sawa.
Na hizi maturubai
Jaoma amekuwa hapa na amesema ya kwamba anaanika watu, ataanika watu na kuna watu wataanika hapa wengi sana.
anakaanga mbali.
Na watu wako na pesa ya UDA.
So amesema kuna watu wachafu hapa na amesema kila mtu hapa ni mchafu. Hakutaja mtu, but amesema hapa kila mtu ni mchafu na ataanika kila mtu. So Kisumu, Kamau wa Kisumu akaingia ndani, hata yeye akasema ataanika watu. So watu wanaanikana. So kama wewe unataka nitangazo ama unataka kuanika mtu hapo?
Kuanika.
Unajua yeye ndio atawekwa ndani.
Bwana Spika, asante sana kwa kunipatia nafasi.
Kianza kuanikana, juu alienda mpaka akatoka.
Niko tu na mambo moja peke yake. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 kuanzia asubuhi tutakuwa na fund drive ya Jacaranda Bunge FC.
Fundraising.
Fund drive, fund drive, fund drive, fund drive, mchango kwa Kiswahili.
Fundraising ama fundraise.
Fund drive.
I'm not understand English. Can you speak with Kiswahili?
Fund drive. Fund drive.
Sema harambee.
Why cannot he exchange from English to Kiswahili?
Huyo angekuwa mwalimu tu aende kuchekesha watoto shule.
So let me deal with the wazungu kwanza. So on 6th itakuwa on Sunday. So we will be